Asubuhi ya 25 mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, na hiki ni kipengele chake cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Mimi ni Fadhili Kagika nitakaye kusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyochapishwa katika magazeti ya leo kwa hapa nyumbani Tanzania. Na nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia asema Tanzania kwanza, ahimiza maslahi ya nchi na amani, asema kuna maisha baada ya uchaguzi. Wakati huo huo aiagiza INEC itende haki na kalamu zitumike kuijenga nchi. Ukurasa wa 3 una maelezo ya kina ya habari hiyo. Wakati habari nyingine ni wanawake 30 CCM kugombea majimboni. Ukurasa wa 4 una maelezo ya kina. Na mashirika yapewa maagizo dira 2050. Ukurasa wa 2 una habari kamili. Wakati Habari Leo michezo limeandika Stars yapongezwa rekodi CHAN 2024, wakati Majaliwa ataka mkazo soka la vijana na Yanga yaichimba mkwara Simba. Nikiachana na gazeti hilo, gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe limeandika kilio na kicheko CCM, walioinguliwa mbio za ubunge watoa ya moyoni wakishukuru na kulalamika waliotoka upinzani kupendelewa, na nguvu ya wanawake yatikisa mchujo wa majimboni, wakati Balozi Migiro andika historia mpya. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2. Na Samia aonya wanaotaka kuvuruga amani nchini, ukurasa wa 3 ukiwa na mwendelezo wa habari hii. Lakini mshtakiwa aanguka kizimbani akisomewa hukumu. Na habari nyingine ni kivumbi cha timka majimboni, uchukuaji fomu INEC. Wakati Nipashe michezo ile ile limeandika Yanga yaanza mikakati ya ngao ya jamii na Simba Sports yasema unyonge sasa bas. Nikiachana na Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti lingine ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku ambalo lenyewe limeandika kilio uteuzi wagombea ubunge CCM na vigogo hoi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Wakati Samia asisitiza taifa kudumu kwenye misingi ya waasisi. Ukurasa wa 4 una maelezo ya kina. Na matumizi ya nishati safi ya kupikia yafikia 6%. Wakati nigeukia upande wa Majira michezo, pia limeandika Yanga Sports yazindua rasmi jezi mpya, yaipiga dongo Simba Sports, na Miss Universe kuwapiga tafu wanawake Tanzania. Nikiachana na Majira, gazeti lingine ni gazeti la Uhuru kweli daima, ambalo lenyewe habari kubwa iliyochapishwa katika ukurasa wa mbele ni habari inayosema Rais Samia asema taifa kwanza. Habari nyingine ni uteuzi Dr. Asha Rose Migiro CCM waibua wanasiasa, na vyama 18 Zanzibar vya saini form kuelekea uchaguzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Wakati Uhuru michezo limeandika ligi kuu bara ya waibua wadau, na habari nyingine ni Jonathan Sowah star aliyeenda kuongeza makali Simba. Nikiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo lenyewe limeandika uteuzi wa ubunge CCM chekeche lapita nao, nusu ya waliokuwa wabunge wa bunge la 12 wakwama kwenye mchakato wa uteuzi, waliokuwa wabunge viti maalum walivyopeleka vilio majimboni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili. Lakini Rais Samia aitaka INEC kutenda haki uchaguzi mkuu, lakini Dr. Mpango awabana vigogo na ataka udhibiti mali za umma. Lakini Chaumma ilipopeleka nguvu na yajipiga stop mtifuano urais. Nikiachana na Mwananchi Tanzania, gazeti lingine ni gazeti la Mwana Sport kata kile michezo na burudani, ambalo lenyewe kwa ukubwa limeandika Pacome na Boyeli waachiwa msala, wakati Yakub na Nangu wasikilizia simu tu, akili zote zipo Cairo, na Ateba sasa aibukia Iraq. Na hayo ni yaliyochapishwa katika magazeti ya leo Agosti 25 mwaka huu 2025. Mpaka hapo mimi sina la ziada tena, lakini kabla niondoke, wacha tu nikwambie huwezi kupata ushauri mzuri wa kusafisha kinywa endapo ushauri huo utaomba kwa vibogoyo. Mimi ni Fadhili Kagika, endelea kuifuatilia Mlimani TV. Asante.